Hapa na utauona wokovu wa Bwana. Wote wanaofika mahali hapa hakika wanamuona Yesu wa Nazareti. Yupo mahali hapa kwa ajili ya kuokoa, yupo mahali hapa kwa ajili ya kuuisha, yupo mahali hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Haijalishi umeteseka kwa namna gani, haijalishi ukoje, haijalishi maisha yako yakoje, ninataka nikwambia kwamba leo hii Bwana anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Hautaitwa tena yeye aliyechoka, hautaitwa tena yeye aliyechoka na kuchukiwa. Leo utaitwa mbarikiwa. Fika mahali hapa mama, fika mahali hapa baba, fika mahali hapa ewe mwenye familia, ukapate kuuona wokovu Bwana. Kwaya mbalimbali zitahudumu mahali hapa, waimbaji wapo mahali hapa kwa ajili ya kuhudumu. Tunatarajia kumwona Bwana wa Nazareti. Tulimuona jana na leo amewahi kabisa mahali hapa. Yesu amewahi.
Yes, tunazidi kukukaribisha zaidi, tunakukaribisha na kijana, zile dhambi ambazo zinakuzinga kwa wepesi, kwa akili zako unaona ya kwamba huwezi. Yuko Yesu mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia. Yeye akikaa ndani yako atakupa tumaini lililo jipya, atakupa ushindi ulio mpya. Ndio maana tunakukaribisha tena mahali hapa ili Yesu akazungumze na wewe. Yuko Yesu mwenye nguvu, yuko Yesu ambaye tunanena habari zake, yeye ambaye aliteseka kwa ajili ya uovu wako, akasema ya kwamba yote yamekwisha. Ndiyo maana anakuita jioni ya leo ya kwamba akazungumze na wewe. Biblia inasema ya kwamba yeye akikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yake, mambo yote yatakuwa salama. Ndiyo maana tunakuita sasa ili Yesu akazungumze na wewe, ili Yesu akazungumze na maisha yako. Fanya uamuzi ulio wa busara na uamuzi ulio mzuri ni kusogea katika viwanja hivi. Popote unapoisikia sauti hii, sogea katika viwanja hivi, Yesu akazungumze na wewe. Jioni ya leo yuko Yesu mwenye nguvu na uweza wote. Watumishi wa Mungu, Yesu amewapaka mafuta kwa ajili ya kunena siri za ufalme wake. Hakuna siri nyingine ambazo tunaweza tukazinena kwa ujasiri, tunazinena siri za habari za Yesu tu. Yeye ambaye anaokoa, yeye ambaye anasamehe dhambi, yeye ambaye anaponya wagonjwa. Walete wagonjwa na wenye haja mbalimbali, Yesu atashughulika na maisha yao. Yesu atawaponya tena, Yesu atawapa tumaini jipya. Yeye ambaye hachagui kabila lako, yeye ambaye hachagui jinsia yako, yeye ambaye hachagui dini yako, yuko mahali hapa. Na ndio maana tunakuita sasa, tunakuita unaposikia sauti, sogea katika viwanja hivi vya shule ya msingi Chanika, ili Yesu akazungumze na wewe. Tunakukaribisha sana katika jina la Yesu. Tunakukaribisha kijana, tunakukaribisha na mama, ile ndoa yako ambayo unaona ya kwamba inakushinda, yupo Yesu ambaye ni mume mzuri, aweza kubadilisha ndoa yako, aweza kubadilisha maisha yako na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Tunakukaribisha katika jina la Yesu.
Tukiwa katika mkutano wetu wa Outreach, leo ni siku ya tano. Hakika tunampa sifa Bwana kwa siku ya leo. Mbele yetu ni mtumishi wa Bwana. Naomba mtumishi wa Bwana ongea neno lolote kuhusu mkutano wetu jinsi unavyoendelea.
Kwa majina naitwa Grace Kashinde, nasoma Pharmacy. Kwa kweli mkutano wa leo ni mkutano wa baraka sana. Tumemuona Mungu, watu wamefunguliwa, wa kiume kwa wa kike, watoto, wanafunzi wadogo kabisa wamefunguliwa, watu wenye magonjwa wamepona. Kwa hakika Mungu ametupigania sana, tunamshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna ambaye anaweza akachukua utukufu wa Mungu. Yaani ni sawa sana kutembea na sinia lenye maji alafu nakimbia. Automatically maji yote unakuta hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsihi Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu akaendelee kuwatumia tofauti na alivyowatumia siku zote zilizopita, tukaendelee kumuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakutukuza Bwana kwa kuwa kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana tayari umewaandaa kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, ikiwa ni siku yetu ya tano ya mkutano, Mungu mwenye mamlaka, tunaendelea kukusihi kama ulivyosema Bwana katika neno lako Isaya 62 katika Isaya mstari wa 6 umesema ya kwamba yote Bwana usinyamazie kimya, mwenye kumtukuza Bwana usinyamazie kimya, nasi Bwana kwa ajili ya zaidi.
Karibu baba kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba yetu, tuko mbele zako tena kwa jioni ya leo, kwa uweza wako na kwa nguvu zako Mfalme, tunaomba mamlaka yako na ukuu wako, kwa uweza wako utawale mkutano huu katika jina la Yesu. Mungu Baba yetu, tunaomba Bwana wa mabwana utende mambo makubwa katika viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Bwana, tembea katika viwanja hivi. Bwana, hudumia watu wako katika viwanja hivi. Nguvu yako itembee Bwana, mamlaka yako ishuke Jehova Shaddai. Yesu mwana wa Mungu, jina lako linapoenda kutangazwa mahali hapa, dhihirisha kwa uweza, dhihirisha kwa matendo makuu, ujifunue Jehova, ukiokoa na kuponya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tawala Bwana viwanja hivi, malaika zako wazunguke eneo hili lote katika jina la Yesu. Nalika mamlaka yako, nalika ukuu wako, nalika baraka zako, nalika utulivu wako. Nguvu ifunike eneo hili Bwana katika jina la Yesu. Na kila anayekanyaga katika viwanja hivi akutane na uwepo wako, akutane na rehema zako, akutane na amani yako, akutane na uzima wako. Mungu ukaponye, Bwana ukaokoe katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Baba yangu, tunapoendelea na mkutano huu, Bwana utusaidie, wabariki waimbaji wote watakaosimama hapa na kuimba Bwana, paka nyimbo zao mafuta Roho Mtakatifu. Uwepo wako Bwana utembee katika viwanja hivi. Pokea sifa, utukufu na heshima kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
Afya itapendeza sana ukisimama ili tuweze kumtukuza Bwana wa majeshi. Haleluya. Huyu ni Bwana wa vita kabisa, Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen. Tusimame. Tunaanza kusema Mungu wa milele wa mapendo, maana fadhili zako zinadumu.
Amen.
Piga makofi namna hii. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Paza sauti yako. Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye wa mapendo. Motema nanga zambe nanga wa mapendo Baba.
Bwana. Twende namna hiyo. Twende mkono wako juu namna hiyo. Twende, unanesa kidogo eh. Haleluya. Twende namna hiyo, unanesa kidogo kwa ajili ya Bwana. Twende namna hiyo kwa ajili ya Yesu. Bado sijakuona kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Twende kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu wapi? Juu, juu, juu. Tumuinue wapi? Juu, juu. Bwana Yesu wapi? Juu, juu. Tumuinue wapi? Juu, juu. Bwana Yesu wapi? Juu, juu. Tumuinue wapi? Juu, juu. Tena mikono yako juu. Tena namna hiyo kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bado sijakuona ukimuinua Yesu. Tena namna hiyo. Sema yeye Yesu, yeye Yesu anaponya, anaweza, anaokoa. Sema yeye Yesu, yeye Yesu anaweza, anaokoa, anaponya. Haleluya. Twende kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Yesu ni Bwana, yelele. Yesu ni Bwana, yelele. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, yelele. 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 Wangapi wanamwamini kuwa Yesu ni Bwana? Haleluya. Nataka tukaseme ndio, amen. Haleluya. Kama unanisikia punga mkono namna hii kwa ajili ya Yesu. Ndio. Cha kusifu. Ndio. Baba. Tena mkono wako juu namna hii, tena mkono wako juu namna hii.
Twende namna hiyo kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Tena makofi yako mara ya mwisho kwa ajili ya Yesu. Tena makofi kwa ajili ya Yesu. Tena makofi kwa ajili ya Yesu. Wa. Tena makofi yako kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Tena makofi yako mara ya mwisho. Wa.
Hello.
Ni raha.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mzuri ambao nilikuwa nimeusubiri kwa hamu sana kupita kawaida. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Upende usipende lazima kieleweke. Sema amen.
Lazima kieleweke.
Watu wa mambo hatuna haraka, lakini mwishowe lazima mbingu zielewe, lazima mashetani yaelewe ya kwamba Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Tufungue Biblia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ninaitwa January Revocatus. Hebu rudia tena, January Revocatus.
January Revocatus.
Rudia Bwana. Haleluya.
Amen.
Rudia January Revocatus.
January Revocatus.
Hiyo njema sana. Amen.
Imekaa sawa.
Nimeachiliwa na serikali ya mbinguni, sema amen.
Ndio.
Nimeachiliwa kihalali, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasoma kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ile sura yake ya pili kuanzia mstari wake wa 5. Naomba unisikilize kwa makini. Biblia inasema ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alionekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Hebu naomba turudie mstari huu kwa sauti kubwa, naomba unifuatishe. Na kila ulimi ukiri, sema kwa sauti. Na kila ulimi ukiri, sema kwa sauti. Sijasikia hata kama upendi, rudia. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo, ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Piga kelele kwa Yesu, sema amen. Haleluya, amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba unisikilize sasa. Jioni ya leo nataka nikuletee jina la Yesu kwa dakika chache.
Ndio.
Ni jina ambalo lina herufi nne tu Bwana. Ni jina ambalo ukilitaja linatamkika kirahisi, lakini sio jina la kawaida.
Ndio.
Lakini sio jina la kawaida. Sikiliza nikwambie mwanamke, sikiliza nikwambie dada, hili jina la Yesu Kristo mahali popote linapotamkwa, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, lazima kuzimu ielewe, lazima mashetani yaelewe ya kwamba Yesu Kristo sio wa kawaida, ya kwamba Yesu sio wa kawaida. Sema amen. Sema amen. Sikiliza nikwambie Bwana, duniani yako majina mengi, hata mganga wako huenda anaitwa Sangoma, huenda anaitwa Kalimazira, hilo jina lina herufi nyingi, lakini ukimkutanisha na Yesu lazima anapiga magoti, lazima nakiria kwamba Yesu Kristo si wa kawaida.
Ndio. Sio wa kawaida.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikueleze.
Umepita maeneo mengi, huenda umezunguka maeneo mengi, umekutana watu tofauti, umekutana watu wafupi, umekutana watu warefu, umekutana watu weusi, umekutana watu weupe, lakini ngoja nikueleze ya kwamba Yesu Kristo ni tofauti kabisa na uliokutana. Huyu Yesu Kristo ninayemleta kwako ni tofauti na wote ambao umekutana, amejitofautisha. Haleluya, haleluya.
Kabisa.
Ndio, sikiliza, huyu Yesu tofauti yake ni huu. Sema aha, sema aha, sema kwa sauti aha. Yesu Kristo tofauti yake ni moja. Moja nikupe moja tu na kutosha. Huyu Yesu amejitofautisha, anafiti kila mahali. Sema anafiti kila mahali.
Anafiti kila mahali.
Sema anafiti kila mahali.
Anafiti kila mahali.
Sema anafiti kila mahali.
Yesu Bwana.
Piga kelele, sema amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Hai.
Yes. Ngoja nikwambie, unajua ukienda kwa daktari wanakuambia huyu ni daktari sugu, ni daktari bingwa wa meno. Huyo daktari ukimchukua ukampeleka kwa watu wanaoumwa kifaduro, sema kifaduro, sema kifaduro, Bwana heri.
Kifaduro. Kifaduro.
Ukimchukua daktari ambaye ni bingwa wa moyo ukampeleka kwa watu wenye wajawazito, wajawazito, wenye matatizo ya uzazi, huyo daktari anafeli. Lakini tofauti ya Yesu ni hii ya kwamba Yesu Kristo ukimpeleka kwa wote, awe anauma tumbo, awe anauma mikono, awe anauma kichwa, Yesu Kristo anawaweka huru. Yesu Kristo anawaponya. Haleluya.
Yes.
Ndio,
Ndio.
ngoja nikueleze kitu, ngoja nikwambie. Sema aha, sema aha, sema kwa sauti aha. Huyu Yesu Kristo ndio maana leo tuna ujasiri wa kumnena hadharani, wawepo waganga wasiwepo, wawepo wachawi wasiwepo, wawepo watu ambao wanajinadi kwa namna ambayo si ya kawaida, wakionyesha uwezo wao, lakini hatuogopi, maana tunajua yuko mwanaume ambaye sio wa kawaida. Huyu Yesu Kristo hashindwi na lolote. Huyu Bwana anaweza mambo yote. Haleluya. Huenda umezunguka kwa watu wengi, umeteseka muda mrefu, umeenda kwa waganga, wamekuweka hoi, umelala kwenye ngozi za chui mara nyingi unajua, lakini sisi Bwana hatuna wasiwasi Yaani unatuonaje?
Hallelujah. Ndio. kabisa.
Tumejieleza, sema amen. Tumejieleza, sema amen. Kwani ukiziangalia hizo sura zimewekwa kwenye ngozi ya chui? Hapana. Haya, haya, wow, sisi wana wa Mungu tunalala pazuri. Sema tunalala pazuri, Sema tunalala pazuri, Sema tunalala pazuri, Sema tunalala pazuri.
Tunalala pazuri. Tunalala pazuri. Tunalala pazuri. Tunalala pazuri.
Unajua umeenda kwa waganga wengi, unalala mapanda njia, sio mara moja. Ninakupa pole kwa sababu una Yesu, lakini tulio na Yesu Kristo hatuna wasiwasi. Sema imani. Tulio na Yesu Kristo hatuna wasiwasi, tunajiamini 100% kwa sababu Yesu anatuweka kuwa salama, anatuhifadhi, maana uhai wetu umefichwa na Kristo katika Mungu. Sema amen. Haya. Hebu cheka kidogo, sema hehe. Sema hehe. Mwambie injili ndio imeanza hivyo. Usikae unashangaa kama panya aliyebana kwenye mlango. Ulishaona panya amebana kwenye mlango? Muulize jirani yako, ulishaona hiyo?
Ushaona hiyo?
Muulize, ulishaona hiyo?
Ushaona hiyo?
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ndio.
Nisikilize sasa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu alitazama dunia akawaona watoto.
Ndio. Ndio.
Mungu alitazama dunia akaona wamama wanateseka.
Ndio.
Mungu alitazama dunia akaona vijana wanahangaika.
Kabisa.
Alichokifanya, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba yeye moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Yeah. Ndio.
Alipowatazama akasema, hapana, lazima nimtume Mwokozi. Haleluya, haleluya!
Hey. Amen.
Akamtuma Mwokozi.
Ndio.
Huyu Yesu akaja ulimwenguni.
Ndio Bwana.
Alipokuja ulimwenguni, samaha, samaha, alipokuja ulimwenguni Yesu akaja akaona maisha kama ya kawaida, akajinyenyekeza.
Ehe. Ehe. Ndio.
Biblia inaniambia akawa kama mwanadamu wa kawaida, lakini ngoja nikueleze, ndani yake alikuwa na kitu ambacho sio cha kawaida.
Ndio.
Ndio maana hata alipokuja mbingu zilielewa. Unajua mfalme anapokwenda mahali haendi peke yake, anafuata na jeshi la watu wengi. Ngoja nikwambie, nyota za mbinguni zilitoa ishara ya kwamba aliyeingia duniani sio wa kawaida. Oh, sikiliza nikueleze, tuliye na Yesu Kristo, oh, tuna amani nyingi. Tuliye na Yesu Kristo tuko salama, hatuna wasiwasi, maana ndani ya Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuona uhai wetu. Ndio maana tunalinga, hata tuna ujasiri wa kuwatangazia watu, wa kutangaza ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo sio wa kawaida. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu alipokuja ulimwenguni akakaa na watu, watu wengine wakumwelewa, lakini ngoja nikueleze, alipokutana na jini yalielewa kwamba uso wa kawaida, yalijua kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, alikutana waliokuwa na matatizo, alikutana waliokuwa na magonjwa sugu. Yesu Kristo hata alipokutana na watu ambao walikuwa wamefiwa, Yesu hakuwahi kuhudhuria msiba, akatoka bila kufufua. Yaliyo tofauti. Ngoja nikwambie, baba yako anaweza kuta una matatizo, lakini asikusaidie. Yesu Kristo mahali popote alipoenda aliwasaidia watu, aliwasaidia watu wote, mataifa yote, kwa sababu alikuwa na uwezo.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, pigie Yesu makofi mengi, pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Nisikilize nikwambie. Haleluya, haleluya!
Amen.
Yesu akaanza kazi zake. Biblia inaniambia alipofikisha miaka 30, sema miaka 30, miaka 30.
Miaka 30.
Unajua siku zote watu waliotulia, sema watu waliotulia, sema watu waliotulia, wanaofanya mambo ya kiutu uzima, sema amen.
Waliotulia. Watu waliotulia. Ndio.
Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa anapita tu, ana survey, sema kusurvey, sema kusurvey, akawa na survey, anawatazama wamama, anawaangalia vijana, anawaambia ngoja, majira yangu yanakuja, wakati wangu unakuja, nikianza kazi yangu wewe dunia itaelewa.
Survey. Survey. Ndio.
Wewe sikiliza nikwambie, wakati ulipofika akaanza kuhubiri habari za ufalme, akaanza kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Oh, sikiliza nikwambie, baada alipotangaza alitenda mambo makubwa, watu wengi waliamini Bwana, watu wengi waliingia katika ufalme wake wakamwamini Bwana.
Yes.
Yesu akawaponya na magonjwa yao, wengine akaondoa misiba yao, wengine akaondolea matatizo yao, waliokosa majibu, waliokosa majibu kwa waganga wakubwa, waliokosa majibu kwa matabibu wakubwa, lakini Yesu Kristo alipokutana nao akawasaidia Yesu makofi.
Ndio.
Haleluya. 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 Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Ngoja nikwambie, ajitengeneza vizuri. Je, injili hainaga haraka sana.
Ndio Bwana.
Haleluya.
Hey.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Yesu alipoanza kazi, watu walitaharuki, dunia ikataharuki, maana kazi zake zilikuwa tofauti, sio kama kazi za mganga wako, sio kazi kama ulivyozizoea.
Ndio.
Yesu, Biblia inaniambia yeye ni fundi stadi, mambo yote aliyofanya kistadi, mambo yote aliyofanya kwa namna ambayo sio ya kawaida. Yes. Acha nikwambie, unajua Yesu huyu Bwana ni kamanda, alifanya mambo kikamanda kamanda, sema amen. Alifanya mambo kamanda kamanda.
Kamanda.
Alafu Yesu nachompenda, mambo yake yote anayofanya tofauti tofauti.
Ndio.
Ngoja nikwambie, watawala wote duniani wakiwa na wanajeshi wao, wao wanajua kuwahimiza kufanya mazoezi. Ukienda kwenye makambi ya jeshi utakuta wanajeshi wanahangaika, wanapiga push up usiku na mchana, lakini ngoja nikwambie, yupo kamanda wa makamanda, Yesu Kristo aliye hai.
Ndio Bwana. Yeah. Kamanda Yesu.
Yeye hapigi mazoezi, yeye hafanyi mazoezi, yuko fiti.
Ndio. Yuko fit.
Haleluya, yuko fiti kila wakati.
Amen.
Ndicho nachompendea. Ngoja nikueleze kijana, matumaini yako umeyapotosha, umeweka matumaini kwa waganga wa kienyeji. Ndio maana ulipo umepewa hirizi za kutosha, uamini ya kwamba uko salama. Umeweka matumaini yako kwa mtu ambaye huyo huyo mtu siku moja atakufa.
Ndio.
Umeweka matumaini kwa watu ambao hawawezi kusaidia. Umeweka matumaini kwa watu ambao na wao siku moja utakwenda hata kuhudhuria mazishi. Ngoja nikwambie, unajua kuna vitu ni vya kawaida, tusema vitu vya kawaida, alafu unatumia concept ya kawaida, haihitaji akili nyingi.
Yes. Vitu vya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele, sema amina.
Yeah.
Piga, piga, piga kelele. Ngoja nikwambie, alikuwepo mtu mmoja, yule baba, sema ehe, sema ehe.
Sema. Ehe. Ehe.
Oh, aliteseka kwa muda mrefu, akaenda kwa waganga. Alikuwa ni baba ambaye ana pesa za kutosha. Alipofika kule walimtesa sana, wakamwambia leta kuku.
Ndio.
Yesu anamwambia haijatosha, leta na yule mbuzi. Wanamwambia tena hiyo bado, leta na yule ng'ombe.
Ongeza. Ndio.
Yule baba vitu vyote vikamwishia, akakosa mpaka hela ya kununua suruali.
Vikaisha.
Sema kununua suruali, akabaki tu yuko ajielewi, anazunguka mtaani tu ajielewi.
Kununua suruali.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Yule baba kafilisika, yuko chaka.
Chakali.
Wacha nikwambie, akaenda ashachanganyikiwa sasa, maana hata hela hana. Akaona hela ndogo tu kidogo, ile hela naye anasema ngoja niende nikanunue suruali mjini. Ameenda mjini, akaenda kutafuta suruali, kashachanganyikiwa, hata akili haiko sawa sawa. Ananunua suruali, ananunua suruali za kike, sema suruali za kike.
Za kike.
Sasa akaitinda. Unajua suruali za kike tofauti yake ni nini? Sema ehe, sema ehe.
Ehe. Ehe.
Zile suruali zipu yake hali za kwetu si zimeenda hivi, yenyewe imeenda hivi. Alafu sasa nasema ehe, huko kwa chini ukienda inafanya hivi.
Kushoto. Ehe.
Haleluya! Yule baba kaanza kutembea mjini, watu wanamshangaa, wanamwambia wewe mzee, kwa nini uko hivi bwana, acha hizo.
Hey. Hey.
Nasema mbona niko sawa sawa, kashachanganyikiwa, kateswa na waganga, kateswa na wachawi.
Kamechanganyikiwa.
Tumaini lako umewekea wapunga pepo.
Lakini sikiliza nikwambie, watu hawawezi kusaidia.
Ndio. Kabisa.
Ambaye anaweza kusaidia ni Yesu peke yake.
Peke yake.
Ambaye anaweza kutetea ni Yesu peke yake.
Peke yake.
Yule baba alipoelewa akasema, sasa nimechoka kuteseka, lazima nimfuate Yesu.
Ndio.
Alipokutana na Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, kamanda wa makamanda, Yesu akasema, njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu mwanangu, mimi ninakupenda, ninakupenda. Yesu akampokea. Maana sikiliza nikwambie, sisi tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza.
Ndio.
Ngoja nikwambie, sikia. Haleluya.
Hey.
Akamkaribisha kwake. Yule baba akafunguka. Alipofunguka, Bwana akamfungulia milango.
Ndio.
Bwana akamfungulia milango. Maana hata chakula kizuri kukila alikuwa na muda mrefu hajakila.
Ndio.
Akasema sasa ngoja nijifanyie sikukuu. Sema sikukuu.
Sikukuu.
Sema sikukuu.
Sikukuu.
Piga kelele, sema amen. Haleluya. Akajifanyia sikukuu. Akaenda mjini.
Mjini.
Akanunua, sema mbuzi. Akanunua mbuzi.
Mbuzi.
Akaenda nayo nyumbani. Akasema sasa nina miaka sijala hata mbuzi. Nataka nikae peke yangu ndani.
Peke yako.
Tafuta chumvi. Akachinja ile mbuzi.
Ndio.
Akaingia ndani.
Ndani.
Akajifungia. Baada ya miaka ya kutosha ameteseka. Akaanza kula, akaichoma vizuri. Nyumbani kwake watu wanasikia kuna nini, mbona hapa tunasikia sikia kama kuna sherehe, wapi? Hii harufu inatoka wapi? Kumbe ni kwa mtumishi wa Bwana ambaye amempokea Yesu maisha yake.
Ndio.
Haleluya. Sasa katulia mle ndani. Wajua Bwana napo kama ukianza kupata vitu vizuri, una siku nyingi unakuwa na ushamba mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ushamba uliokuwa nao kwa shetani ulimpotezea hata dira.
Ndio. Hey. Ndio.
Akaanza kula yule mbuzi, akaanza kupiga mguu, akapiga kiubavu, akasogea, hata shaka anapiga, maana miaka mingi. Akasinzia pale, kashiba kweli kweli, maana miaka mingi. Nakupa pole, maana hata mbuzi unao, lakini kwako hauli.
Pole.
Kuku wote wameishia kwa waganga.
Pole. Pole.
Nakupa pole kwa sababu yeye shetani anakutesa mno.
Pole.
Njoo kwa Bwana Yesu, sema amen.
Njoo kwa Yesu.
Sogelea Yesu Kristo. Huyu Yesu anaweza kusaidia. Huyu Bwana anaweza kutetea.
Ndio.
Huyu Yesu anaweza kusaidia. Wacha nikwambie, acha kushikamana na dhambi, rudisha tumaini lako kwa Bwana Yesu Kristo, anaweza kusaidia Haleluya.
Kabisa. Amen.
Yule baba, watu wanajiuliza, rafiki yetu kaenda mbona tunasika tumuone? Wakaenda kuangalia nyumbani, kumbe yaani kasinzia shibe, yaani na mbuzi yuko pembeni pale anakata kidogo tena.
Ndio.
Hiyo siku hataki mgeni, maana siku nyingi kweli. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie sasa, Yesu akamfungua.
Akamfungua.
Alivyoamka akasema, sasa nimejua, sasa nimeelewa, sitaendelea kuteseka kwenye hali, sitaendelea kukaa kwenye haya mateso.
Ndio. Umeelewa? Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie mama, acha kuendelea kupigwa upofu. Shetani amekupiga upofu, wala huwezi kuona, wala huwezi kugundua kwamba upo kwenye mateso. Acha haya mambo Bwana, njoo kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Huyu Bwana aweza kusaidia. Yesu anawapokea watu wote, taifa lote, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, anawapokea bure kabisa.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Piga kelele kwa Yesu. Hebu weka mkono wako juu namna hii, weka mkono wako juu namna hii, chapa kwa Yesu juu, nyosha mkono wako, nyosha mikono yako miwili, pigia Yesu makofi mengi.
Juu, juu. Makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Akajifanyia sikukuu, akaenda mjini, akanunua, sema mbuzi,
Mjini.
Mbuzi.
Akaenda nayo nyumbani, akasema sasa nina miaka sijala hata mbuzi, nataka nikae peke yangu ndani, tafuta chumvi.
Peke yako.
Akachinja ule mbuzi, akaingia ndani, akajifungia.
Ndio. Ndani.
Baada ya miaka ya kutosha ameteseka, akaanza kula, akaichoma vizuri. Nyumbani kwake watu wanasikia kuna nini, mbona hapa tunasikia sikia kama kuna sherehe, wapi? Hii harufu inatoka wapi? Kumbe yuko mtumishi wa Bwana ambaye amempokea Yesu maisha yake.
Ndio.
Haleluya! Sasa akatulia mle ndani. Wajua Bwana hapo, kama ukianza kupata vitu vizuri, una siku nyingi, unakuwa na ushamba mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Maana ushamba uliokuwa nao kwa shetani ulimpotezea hata dira.
Hey. Ndio.
Akaanza kula yule mbuzi, akaanza kupiga mguu, akapiga kipapafu, akasogea, hata shaka napiga, maana miaka mingi akasinzia pale, kashiba kweli kweli, maana miaka mingi. Nakupa pole, maana hata mbuzi unao, lakini kwako hauli.
Pole.
Kuku wote wameisha kwa waganga.
Pole. Pole.
Nakupa pole kwa sababu leo shetani anakutesa mno.
Pole.
Njoo kwa Bwana Yesu, sema amen.
Njoo kwa Yesu.
Sogelea Yesu Kristo.
Yeah.
Huyu Yesu anaweza kusaidia. Huyu Bwana anaweza kutetea.
Ndio.
Huyu Yesu anaweza kusaidia.
Ndio.
Wacha nikwambie, acha kushikamana na dhambi, rudisha tumaini lako kwa Bwana Yesu Kristo, anaweza kusaidia Haleluya.
Kabisa. Amen.
Yule baba, watu wanajiuliza, rafiki yetu kaenda pamoja, tunasema tumuone. Wakaenda kuangalia nyumbani, kumbe yaani kasinzia kashibe, yaani na mbuzi yuko pembeni pale anakata kidogo tena.
Ndio.
Hiyo siku hataki mgeni, maana siku nyingi kweli. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie sasa, Yesu akamfungua.
Akamfungua.
Alivyoamka akasema, sasa nimejua, sasa nimeelewa, sitaendelea kuteseka kwenye hali, sitaendelea kukaa kwenye haya mateso.
Ndio. Umeelewa? Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie mama, acha kuendelea kupigwa upofu. Shetani amekupiga upofu, wala huwezi kuona, wala huwezi kugundua kwamba upo kwenye mateso. Acha haya mambo Bwana, njoo kwa Yesu Kristo, huyo Bwana aweza kusaidia.
Ndio.
Yesu anawapokea watu wote, taifa lote, watu wa kila kabila, watu wa kila rika, anawapokea bure kabisa.
Ndio.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Piga kelele kwa Yesu. Hebu weka mkono wako juu namna hii. Makofi Bwana.
Makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza sasa nikwambie Bwana, Biblia inasema Yesu Kristo alipoimaliza kazi, amekufa pale msalabani, ameshinda kifo na mauti, akarudi kwa Baba, akakirimia jina kuu, jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, si ulimwenguni tu, hata duniani na chini ya nchi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kwa jina la Yesu walitaja Bwana sikia, mizimu inaelewa, magonjwa yanaelewa, ya kwamba jina la taja jina la Paulo.
Ndio. Amen.
Paulo. Yesu, Yesu fundi Bwana, endelea kukaa huko, umechelewa.
Fundi
Kwa Yesu tuna raha, tunatembea tuko salama.
pole kabisa. Ndio.
Maana kwa Bwana wala, mimi nasema hivi, hata kungekuwa hakuna kwenda mbinguni, hakuna kabisa. Mimi kwa Yesu mimi nimo tu, nimo tu, nimo tu.
Salama.
Hebu mkutano, naomba unisikilize. Huenda maisha yako sio salama. Ukiona tena dhambi hauko salama. Ukiona fanya dhambi hauko salama. Ikiwa hujapokea Yesu hauko salama. Kubali leo umkabidhi Yesu maisha yako. Kubali leo umpe Yesu maisha yako. Awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kuendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi. Siku moja utakufa, utarudi kwa Muumba wako. Iko hukumu inakuja, iko hukumu inakuja. Wale wao wanamkana Yesu, wale wao ambao hawajamkabidhi Yesu maisha yao, hawajamkabidhi Yesu maisha yao. Kubali leo umkabidhi Yesu maisha yako. Usiendelee kushikilia dhambi. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi sio chakula. Acha na dhambi leo. Umkabidhi Yesu maisha yako. Umwambie Yesu, siku ya leo natamani uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ndiye muujiza mkubwa kwangu. Naomba wewe unayesema siku ya leo nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu, kuanzia leo awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Naomba watu wote tufumbe macho. Fumba macho yako mahali ulipo. Naomba mtu wa namna hiyo, wewe ni kijana, wewe ni dada, wewe ni mama, unasema leo nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Wahudumu watakuona, watakusaidia. Nyosha mkono wako, naomba watumishi wa Mungu mwasogeze watu hao. Asante baba, asante mama. Nyosha mkono wako, usiogope. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wacha kuogopa, wacha kuonea haya watu. Siku moja inakuja, hii nafasi utaijutia, hii nafasi utaikumbuka, utatamani ungeipata tena, lakini utapata nafasi. Nyosha mkono wako, naomba watu wafumbe macho yetu. Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako. Kama mwasogeze watumishi wa Mungu, sogezeni hao watu ambao wanataka kumkabidhi Yesu maisha yao. Wewe mama, unaendelea kujishauri, acha kuendelea kujishauri. Hebu sogea hapa, sogea hapa, umkabidhi Yesu maisha yako, umkabidhi Yesu maisha yako, umkabidhi Yesu maisha yako. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Wewe unaweza kumkabidhi Yesu maisha yako, sogea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante. Nataka watu wewe ambaye hujasogea huko nyuma, wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako lakini bado hujasogea hapa, naomba usogee. Acha kuendelea kujishauri, acha kuendelea kushikilia dhambi. Dhambi haina msaada, mshahara wake ni mwisho wake ni mauti. Haina msaada dhambi. Sogea hapa mama, sogea hapa. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Naomba ninyi ambao mmenyosha mikono yenu mpo mahali hapa, naomba mrudie maneno haya kwa sauti. Naomba mrudie maneno haya kwa sauti. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, jina langu kwenye kitabu.
Kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa Bwana, nimekubali wewe Yesu, nimekubali wewe Yesu, uwe ni Bwana, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, nimekubali, nimekubali niwe mtoto wako, niwe mtoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba makutano, tupigie Yesu makofi kwa ajili ya watu hawa waliokabidhi maisha yao kwa Yesu. Ndugu na watumishi wa Mungu, tuende kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa Yesu Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza moto kama shetani, kwa jina la Yesu, pepo, pepo, pepo,
Jina la Yesu Kristo, mwema waliokufa Bwana, uzima wako, nguvu zako Yesu Kristo, yako mapango ziko kama kazi kwa jina la Yesu Kristo,
pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Yesu Kristo, Yesu Kristo, tunatangaza tunatangaza uzima.
Yesu, Yesu, Kwa jina la Yesu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Haya, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake,
Katika jina la kwa jina la Yesu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mateso kila namna, mateso kila namna, achia, achia, ukawe mzima kwa jina la Yesu.
achia,
Pokea uzima. Kila kazi, kila kazi inakuisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila mateso, kila mateso yakuachia, yakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto! Natangaza moto! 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 Moto!
Ninatangaza uzima
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mtu yeyote ambaye ana tatizo lolote, imeshindikana kwa muda mrefu, una jambo yote ambayo unahitaji wala kusaidia, au una mgonjwa, naomba usogee mahali hapa.
Katika jina la Yesu. Moto ulao. Moto ulao.
Naomba wahudumu msogeze watu hawa. Naomba mtu ambaye unahitaji Yesu akusaidie, una shida yoyote, sogea hapa, sogea hapa.
Yes.
Ribo shakarabasa.
Ayatoka chini.
Moria banda rabasa.
Moto ulao.
Raba shakarabasa.
Moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Moto.
Tunaachilia moto wako katika jina la Yesu.
Baba, mtu yeyote ambaye hauna mgonjwa nyumbani, unahitaji Yesu amsaidie, naomba uje hapa kwa imani.
Jesus.
Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yuko mahali hapa.
Holy Ghost.
Naomba sogea hapa, sogea hapa, naomba msogea hapa. Wahudumu, naomba msogeze watoto kule, sogeza watoto kule.
Oh, Jesus.
Watoto, naomba hao watu wenye matatizo wanahitaji Yesu awasaidie.
Almighty God.
Sogea hapa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wafungue watu wako katika jina la Yesu. Nguvu yako Mungu Yesu, damu ya Yesu Kristo ikawafungue katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Mungu wakumbuke watoto hawa.
Wewe una shida yoyote, sogea hapa, sogea, usiogope.
Uliye hai Jehova, Mungu masomo yao katika jina la Yesu Kristo, ukawakumbuke Jehova, damu ya Yesu Kristo ndani yao, damu ya Yesu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, Mungu ikanene katika jina la Yesu Kristo, katika uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu yupo ili akusaidie. Yesu yupo ili akusaidie. Yesu yupo ili akusaidie. Kwa jina la Yesu. Watoto, Yesu yuko hapa. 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 Yesu yuko hapa.
Mungu uliye hai Bwana, wewe Mungu unayewajua,
Katika jina la Yesu.
katika
Katika jina la Yesu.
unaweka
Tunawasha moto. Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia nguvu zake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lazima uelewe. Uko mamlaka ya jina la Yesu. Uko mamlaka ya jina la Yesu. Uko mamlaka ya jina la Yesu. Hawezi kujikaza. Hawezi kujikaza. Hawezi kujikaza. Hawezi kujikaza. Hawezi kujikaza. Roho za mizimu. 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 Kwa jina la Yesu. Roho za mizimu. Roho za mizimu. Roho za mizimu. Katika jina la Yesu. Aweza Yesu. Aweza Mungu wako. Yes. Yes. Kutana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa uwezo wako Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako, katika jina la Yesu. Asante Mungu aliye hai. Yes. Katika jina la Yesu. Naachilia moto wa nguvu zako. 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 Rele shaka saka. Rele mama saka. Kwa jina la Yesu.
Aha, aha, aha. CASFETA Tayomi St. John's, tunalitukuza jina lako Bwana Yesu, maana wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila njia ya wewe. Haleluya! Ndugu yangu we,
Njoo kwa Yesu
akutue Baba,
mizigo yako
yeye ni njia.
kweli na uzima.
Ndugu yangu we,
Njoo kwa Yesu
akutue Yesu,
mizigo yako
yeye ni njia, yeye.
kweli na uzima.
Ndugu yangu we, akutue Baba, yeye ni njia, ni njia.
Njoo kwa Yesu mizigo yako kweli na uzima.
Huyu Yesu ni njia, njia.
Njia, njia, kweli na uzima.
Huyu Yesu ni njia, njia.
Njia, njia, kweli na uzima.
Anaweza ni njia, njia, yeah.
Njia, njia, kweli na uzima.
Kweli wa baraka ni njia, njia, yeah.
Njia, njia, kweli na uzima.
Bwana anaponya ni njia, njia, yeah.
Njia, njia, kweli na uzima.
Yesu anatosha ni njia, njia, yeah.
Njia, njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima, eh.
Na uzima, na uzima, na uzima, na uzima, na uzima,
Kweli na uzima, kweli na uzima bure, kweli na uzima. Huyu Yesu njia, kweli, kweli